Kwa kuungana na walionitangulia kuzungumza, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya na uzima na pia kutufikisha salama hapa Namtumbo na kuweza kufanya uzinduzi wa kiwanda hiki cha urani. Nimefurahi sana kuwaona tena ndugu zangu baada ya ziara niliyoifanya mkoani hapa mwezi Septemba mwaka jana. Bado nakumbuka ukarimu wenu na leo asanteni kwa kunionyesha tena ukarimu na upendo wenu ambao mmetaja zawadi mlizonipa hapa. Asanteni sana. Ndugu wananchi, nimefurahi sana kuwa nanyi hapa Namtumbo leo kushuhudia na kuzindua kiwanda hiki cha majaribio cha uchenjuaji wa madini ya urani. Niseme wazi kuwa moyo wangu umejaa furaha, matumaini na imani thabiti kwa Tanzania inapiga hatua nyingine muhimu katika safari yetu ya kujenga uchumi wa kisasa unaotegemea maarifa, teknolojia na rasilimali za ndani. Niongeze kusema kuwa leo ni siku ya kihistoria kwa nchi yetu. Mradi tuliousubiri siku nyingi, miaka mingi, leo tumekuja kuuzindua. Leo pia ni siku ya ushindi wa juhudi za miaka mingi za kutafuta njia sahihi, salama na zenye manufaa kwa taifa katika kutumia rasilimali tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, hususan madini haya ya urani. Wana Namtumbo na Watanzania, tuhongere sana. Ndugu wananchi, madini ya urani ni kati ya madini ya kimkakati duniani yanayotumika katika kuzalisha au uzalishaji wa nishati ya nyuklia, tiba za saratani na tafiti za kisayansi za hali ya juu. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache kama mlivyosikia hapa ndani ya bara la Afrika zilizobarikiwa kuwa na akiba ya madini ya urani, na taarifa za kitaalamu zinaonyesha kuwa maeneo ya Mto Mkwiji ambapo hapa Namtumbo ni sehemu yake yana uwezo wa kuzalisha madini haya kwa tani 300,000 kwa mwaka kama tulivyomsikia rais wa kampuni hii alivyosema. Hii ni hazina kubwa yenye thamani kiuchumi, kisayansi na kimkakati. Tanzania kupitia mradi huu inajiweka katika nafasi ya kuwa kitovu cha utafiti na uchakataji wa urani kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Inasemekana ndani ya bara la Afrika kunashikiliwa karibu 20% ya hifadhi ya urani duniani, lakini ni asilimia ndogo tu inayochakatwa ndani ya bara letu. Sasa kuzinduliwa kwa mradi huu kunaifanya Tanzania kuchangia katika uchakataji na uongezaji thamani wa rasilimali zake ndani ya nchi, ndani ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika. Zaidi ya hayo, Tanzania itakuwa kwenye ramani ya dunia kama moja kati ya wachangiaji 10 wakubwa au wakubwa zaidi wa malighafi hii muhimu ya nishati safi. Mradi huu wa majaribio ni sehemu ya utekelezaji wa dira yetu ya kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye viwanda na kufikia matarajio ya uchumi wa kati ngazi ya juu unaojitegemea. Kiwanda hiki cha majaribio ni sehemu ya utekelezaji wa mikakati yetu ya kuhakikisha tunatumia madini haya kwa manufaa ya Watanzania wote kwa kuzingatia usalama wa kiafya, kimazingira na kufuata viwango vya kimataifa. Hakuna kitakachopungua. Mradi huu utatekelezwa kwa kufuata maelekezo ya utafiti wetu wa kimazingira, lakini pia viwango vya kimataifa. Ndugu wananchi, nimetembelea mitambo ya uchenjuaji mchana wa leo au uchenjuaji wa madini ya urani na kujionea wenyewe namna ambavyo mwekezaji amejipanga katika uongezaji wa thamani ya madini haya. Huu ni mchango mkubwa katika juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa madini yetu yanatoa mchango mkubwa katika kuzalisha ajira na kujenga uchumi wa taifa. Tathmini iliyofanywa inaonyesha kuwa mradi huu utakuwa na uhai wa uzalishaji kwa muda wa zaidi ya miaka 20.
Katika kipindi hicho, Tanzania itapata manufaa na faida zifuatazo. Moja, uwekezaji wa fedha za kigeni unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.2. Hizi ndizo fedha zitakazowekezwa kwenye mradi huu. Lakini pili ni ajira. Ajira zinazopata 3,500 mpaka 4,000 katika kipindi cha ujenzi wa miundombinu. Ajira za kudumu zitakuwa 750 na ajira nyingine 4,500 kutokana na shughuli nyingine katika eneo la mradi. Serikali inakadiriwa kupata mapato ya mraba wa dola za Marekani milioni 373, kodi ya miti dola milioni 26, kodi ya zuio dola milioni 15.7, tozo ya leseni kiasi cha dola milioni 20.8, kodi ya makampuni dola bilioni 1.01 na gawio la serikali kutokana na hisa za asilimia 20. Kwenye mradi huu serikali ina asilimia 20 kama hisa ya Watanzania. Kwa hiyo huko tutakuwa tunapata dola milioni 40 kwa mwaka. Pamoja na hayo, nitoe rai kwa kampuni ya Mantra Tanzania kama wenyewe waliotangulia kusema, kuzingatia suala la ushirikishwaji wa Watanzania na wajibu wa kampuni kwa jamii, yani local content and corporate social responsibility, kama ilivyoainishwa ndani ya sheria ya madini ya mwaka 2010 sura 123. Kipaumbele cha ajira kiwe kwa Watanzania hususan wananchi walioko katika vijiji na maeneo ya karibu na mradi kwa ajira zisizohitaji ujuzi mkubwa. Vile vile sera na sheria zetu za madini zinatoa fursa za ushiriki wa Watanzania katika kutoa huduma mbalimbali migodini, ikiwa shughuli za ugavi, kandarasi na ushauri wa kitaalamu. Hivyo natoa wito kwa Wizara ya Madini na taasisi zote zinazohusika na kusimamia mradi huu kuhakikisha mradi unakuwa shirikishi, endelevu na unatoa manufaa makubwa kwa Watanzania. Kwa ndugu zangu Wanamtumbo, niwaombe kupokea mradi huu kwa mikono miwili na mtambue kwamba ninyi ni sehemu ya mradi, kwani mradi huu utakuwa chachu ya maendeleo makubwa kwenu. Ni wazi kuwa mradi huu utasaidia kuinua mkoa wa Ruvuma kiuchumi. Huduma za kijamii kama barabara, umeme, maji na shule vitaboreshwa kwa kuzingatia ongezeko la shughuli za kiuchumi. Pia mradi huu utavutia wawekezaji wengine kwenye mnyororo wa thamani wa madini ya urani, hivyo kuchechemua na kukuza uchumi wa wilaya hii ya Namtumbo. Na hapa nizungumze nanyi ndugu zangu, kwa wale ambao muda baada ya muda wanaibuka na madai mbalimbali, basi madai yenu yawe ya halali na yaelekezwe serikalini. Kwa vyovyote vile tusiende kupeleka madai kwenye mradi tukaingilia utekelezaji wa mradi. Naomba madai ngazi za serikali zipo, wilaya, mkoa, yapite huko, tutayangalia kama ni ya kweli au ni ya kubuni na hatua zitachukuliwa.